Karibu katika somo la vitendawili. Kabla yote tujue maana ya vitendawili kwanza, au maana ya kitendawili. Kitendawili ni nini? Kitendawili ni usemi wenye fumbo, yaani ni swali ambalo huulizwa kwa hadhira ili lipatie ufumbuzi. Kwa maana hiyo, kwa kawaida fumbo hilo huwa linafahamika katika jamii hiyo na mara nyingi lina mafunzo muhimu kwa washiriki. Mbali na kuwachemsha bongo zao, vitendawili ni sanaa inayotegemea uwezo wa mtu kutambua, kuhusisha na kulinganisha vitu vya aina mbalimbali vilivyo katika mazingira yake. Na ni sanaa inayotendwa, inayojisimamia yenyewe, hivyo ni tofauti na methali ambazo ni sanaa tegemezi, Vitendawili huwafundisha watu kuhusu mazingira yao, pia unaburudisha akili na kuchemsha bongo zao au kuchemsha bongo za watu. Vitendawili vyenye kufundisha kuhusu mazingira ya kimaumbile na kiutamaduni ni kama hivi vifuatavyo. Tuanze na kitendawili cha kwanza ambacho kinasema wazungu wawili wanachungulia dirishani, ambapo tunasema jibu lake ni makamasi. Sasa tunataka tujue kuna uhusiano gani kati ya makamasi na mzungu. Je, makamasi ni mzungu? Jibu ni hapana. Je, mzungu ni makamasi? Hapana. Sasa kuna uhusiano gani? Kinachowahusisha wazungu na makamasi kinatuambia jambo fulani kuhusu uhusiano kati ya wazungu na Waafrika wakati wa ukoloni. Pia kinatudokeza kuwa wazungu walikuwa na kawaida ya kujifungia katika vyumba vyao au katika nyumba zao na kuwachungulia Waafrika kupitia dirishani. Kwa hiyo Waafrika wapitao nje hawakuwa na mazoea ya kushirikiana na kuchanganyikana na wazungu. Yaani wazungu na Waafrika hawakuwa na kawaida ya kuchanganyikana kwa pamoja. Kwa hiyo Waafrika wakakariri. Kwa sababu ya wazungu kufichama ndani na kuchungulia au kuwachungulia Waafrika kupitia dirisha au kupitia jicho moja katika dirisha, ndio maana wakahusianisha kati ya pua au makamasi yanayotoka katika pua na wazungu wanapokuwa dirishani wanapochungulia Waafrika. Asante kwa kunisikiliza na niseme fuatilia vitendawili vingine ili uweze kunufaika na kufaidika zaidi. Asante.